Kwa nini tukae mezani Spodo wakati tunaweza tuka kwanza kwa document kufanya nanili, ina maana Yanga wanaweza wakaeleza bwana
Aneta kwa kutumiana ni rahisi sana.
sisi tunadai kiasi hiki na hiki na hiki na hiki. Sawa. Nyinyi wajibuni pia Yanga baada ya kupokea.
Alafu mawasiliano ya ndani hayo, sio mawasiliano ya nje.
Ndani ya ndani inavyoonekana
Ngoja nikwambie, unajua Mkule, amani inapatikana mezani.
Yeah.
Hamna sehemu nyingine itapatikana amani ya mazungumzo kama sio mezani. Amani haiwezi kupatikana kwenye vita. Na from the beginning shirikisho walitakiwa waelewe hapa wanapopaingia kuna vitu vingi vitatoka hapa, afu sio kitu kizuri.
Hiki kitu ni pabaya.
Kwenye hivi vitu mara nyingi wanaoingiaga doa inakuwa ni shirikisho.
Shirikisho.
Mara nyingi sehemu yoyote anaingia doa ni mamlaka, kwamba hapa sasa umefanya watu waanze kudauti utendaji na vitu vingine vingi, unaelewa? Tukija sasa kwenye haya maswala, uhakika kabisa, umeona hii kesi inayozungumzwa hapa sasa hivi na Yanga 2021, hii kesi alikuwa nayo Simba, ni vile tu haikutoka.
Ya kudai malipo. Okay.
2021, 2021 same scenario.
Hawa walidaiana kimya kimya.
Mwezi Septemba Simba aliiandikia barua shirikisho kuomba fedha zake za ubingwa wa Azam Federation zitumike kulipia vibali vya wachezaji wake 12 wa kigeni. Unaelewa maana ya Septemba kuandikiwa barua ya kwamba tunaomba sasa pesa yetu ya ubingwa muikate kwenye hii.
Means mpaka Septemba. Means mpaka Septemba walikuwa hawajapewa.
Finali inachezwa lini?
Mwezi wa 5.
Septemba ni miezi mingapi hapo katikati?
Mitatu, minne.
Mitatu.
Mitatu na nusu minne.
Unaelewa? Unajua maana hivi vilabu kuamua kuiandikia shirikisho kwamba tunaomba fedha yetu ya ushindi ikatwe kwenye vibali? Manake hatuoni kilipwa.
Yeah. Kwa bora tukapata.
Na kama hatuoni ukilipwa, mimi leo nikitoa pesa kwa ajili ya kulipia vibali, ile pesa yangu ya ubingwa itakuja?
Hapana,
Haiwezi kuja.
Kwa hiyo siwezi kutoa pesa nyingine, siwezi kutoa pesa nyingine kukulipa wewe wakati una pesa yangu inayotoshea.
deni hilo inakuwa deni.
Kwa kutoka kwenye zawadi ya milioni 50 ambayo Simba alitakiwa ipate mwaka 2021,
2021.
akatoa milioni 48 kwa ajili ya vibali, imekatwa.
Okay.
Kwa hiyo ni sana kusema akapata milioni hizo ambazo sijui kama alilipwa au hakulipwa, I don't know.
Mbili.
Unaelewa? Kwa hiyo unapotoka kwenye kusema kwamba nikiwa bingwa nitapata milioni 50 mpaka unafika kwenye nikiwa bingwa unapata hiyo change yako inayobakia. Kwa sasa hivi kwa milioni 50 haitoshi tena kulipa vibali vya wachezaji wa kigeni,
Yeah.
Imepanda bei.
kwa sababu vibali vimepanda bei kwa 100%, sio 50, 100. Kwa sababu vibali vilikuwa milioni 4 na sasa hivi ni milioni 8. Kwa hiyo ni ongezeko la 100%.
100.
Kama ingekuwa imeongezeka kwa 50% ingeenda kwenye milioni 6. Umeelewa? Maana kama imeenda kwa milioni 8 ni ongezeko la 100%. Na hicho kitu vilabu havisemi, havizungumzi kwa sababu walipigwa na bumbuazi kubwa sana kuelekea this season. Wengi wao walikuwa washaingia mikataba na wachezaji, alafu vibali, gharama za vibali zime
Zimepanda.
Zimepanda.
shoot. Kwa hiyo ukitaka unasajili mchezaji, gharama ndio hiyo. Ukishindwa mchezaji yule ulikuwa umeingia naye mkataba, kuna terms za kuvunja mkataba na mchezaji.
Kivu.
Unaelewa hiyo changamoto iliyopo? Kwa hiyo hiyo iliwakuta vilabu vingi mwanzoni mwa msimu huu. Watashindwa tu kuongea, lakini that's the plain truth, eh? Iko hivyo. Sasa 2021 Simba ndo wa mwisho kuchukua ubingwa kabla ya Yanga kuja kuchukua mara tatu.
Yeah.
Sasa 2021 2022 Yanga, 22 23 Yanga, 23 24.
Yanga. 23, 24 Yanga.
Kwa hiyo hizi ni kesi ambazo ziko kwenye trend ya miaka hiyo.
Nini?
Minne.
4.
Lazima uulizwe juu ya uadilifu wako kwenye hilo. Lazima uwe questionable kwenye hiyo. Ni aidha sasa sehemu ambayo mimi naiona na ni rahisi ya kutokea kwa shirikisho ni kusema kwamba zawadi zilichelewa kutoka kwa mdhamini.
Kwa mdhamini.
Sasa are you ready kuipeleka hiyo?
Ambaye naye
Kwa sababu
Lakini mdhamini naye anaibuka na kwambia hapana,
na hawezi kubali kuchafuliwa.
kama ndo nakwambia kama mdhamini alitoa hiyo pesa, wewe uko answerable kusema kwa nini hii zawadi inachelewa.
mimi mzigo nilitoa mapema sana.
Delay itokeaje?
Unanielewa vizuri? Ili wewe upone, mzigo lazima utupie kule, na kama kule huwezi kuutupia, manake wewe lazima uwe answerable hapa. Kwa nini ichelewe kama huyu alikupa?
Kwa hiyo short, sosi ya hapa mpaka hapa tulipofikia inaweza ikawa ni
Iko wapi?
TFF wenyewe.
TFF.
Ndio.
Sasa nyinyi mnataka kuhangaika kusema sosi na kile.
Maelezo haya yanakueleza, uhitaji tena mchoro mwingine.
Hauhitaji tena mchoro mwingine.
Yaani bila kusema tatizo ni nani wala ni nani. Sikiliza, bila kusema tatizo nani wala ni nani. Lakini unapotokea kwenye kitu kama hiki, wewe lazima utendaji wako uhojiwe. Unajiweka katika nafasi ya kuhojiwa kwa trendi ya hiyo miaka
4.
Minne.
Kama huyu anasema hivyo, okay, leo utasema kwamba alituandikia barua tumkate kwenye vibali vyake vya wachezaji wa kigeni.
Ndio.
Fainali zinachezwa mwisho wa msimu uliopita unaoisha, mwisho wa msimu. Wachezaji wanasajiliwa mwanzoni mwa msimu mpya.
Mwanzoni mwa msimu.
Ina maana mpaka msimu mpya unaanza zawadi yake hajapewa. Ni mdhamini ya kutoa au wewe hujatoa? Unaelewa hapo changamoto inapokuja? Kwa sababu ya kwamba tulimkata kwenye hiki na aliomba akatwe ni very true. Hata kwa barua ukiiweka. Na yule naye ana haki ya kukwambia nikate huko kwa sababu una hela yake ambayo wewe akitoa ya vibali akikupa wewe utamlipa sasa ile iliyopita. Ili nijue mimi sikudai tena wewe, kata huko, lakini siwezi, una hela yangu nikuongezee tena nyingine.
Hapana.
Impossible totally. Unaelewa? Sasa hapa ndo anatakiwa wakae chini sasa, ehe, ni shilingi ngapi, ni shilingi ngapi? Utata wote unatoka na nini sasa hapa? Utata wote unatokana na kwamba kuanzia alipokuja kuingia CRDB zawadi haifahamiki. Kwa mtu anabuni zawadi yake.
Zawadi yake
Kitu ambacho hakileti logic kichwani ni kwamba kama mdhamini kabadilika tena kwa fedha ya juu kuliko alitoka, huwezi kusema zawadi ya mshindi iko vile vile.
Isiongezeke.
Maana yake ni nini? Kama zawadi ya mshindi iko vile vile ni sawa na kusema gharama za kuendesha ndio
Kwa nini ulimtoa?
zimeongezeka.
Zimepanda.
zimeongezeka, ndio maana zawadi imebaki vile vile.
Haiwezekani.
Sasa je, ni kweli gharama za kuendesha zimepanda?
Wakati timu idadi ile ile.
Ukirudi kwenye mgawanyo wa hizi fedha kwenye michuano hii, vilabu vinapata asilimia 25.